بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika silsila ya darasa za sira tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia maarakatu Mu'ta, vita vinavyojulikana kama vita vya Mu'ta ambavyo vilivyotokea. Vita hivi vilitokea mwaka wa 8 baada ya hijra. Tulieleza jana kuwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandaa jeshi ili kuwapiga vita wa Roma ni kwa sababu ya Al-Harith ibn Umair radhiyallahu anhu, ambaye alitumwa na barua na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuua, na anayetumwa na barua hauawi hata katika vita. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandaa jeshi kwa ajili ya kwenda kupambana na kulipa kisasi kitendo hiki kiovu walichokifanya wa Roma. Tulitaja kuwa maarakatu Mu'ta ni a'zamu harbin khadaha almuslimun fi hayati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, vita vikubwa kabisa katika uhai wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vita vya Mu'ta walivyoingia masahaba kupambana na Waroma. Tukataja kuwa masahaba walipotoka Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachagua maamiri jeshi kwa wa kwanza awe Zaid ibn Haritha. Ikiwa Zaid atauawa, in qutila Zaid fa Jaafar, Jaafar ibn Abi Talib ndiye atakayeshika bendera ikiwa atauawa Zaid, na ikiwa Jaafar atauawa fa Abdullah ibn Rawaha, sahaba Abdullah ibn Rawaha al-Ansari ndiye atakayeshika bendera. Maamiri watatu amewapanga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia, akawaaga. Tukataja kuwa baada ya jeshi la Waislamu kuondoka kuelekea kwenda kupambana na maadui wao, njiani wakapata habari kuwa Herakl ameandaa jeshi la Waroma 100,000, 100,000 katika Waroma, na katika Manasara miongoni mwa makabila ya Waarabu wakakusanyika 100,000 nyingine. Ikawa jeshi la maadui idadi yake ni 200,000, wakati jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliloliandaa na yeye hakukuwepo katika vile vita, alilolituma ni jeshi la watu 3,000 peke yake. Kwa hivyo sijui kama kushatokea katika tarehe watu 3,000 kupambana na watu 200,000. Watu 200,000 na upande mmoja ni watu 3,000 peke yake. Yani ukitaja mambo kama haya mara nyingi ukumbuka maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akiwaeleza masahaba wa Mtume sallam, akiwa yeye ni mmoja wao: qaumun ikhtarahum Allah lisuhbati nabiyhi, hawa ni watu specially ambao Allah amewachagua mwenyewe kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yale mambo ambayo wameyafanya hakuna yeyote la katika umma waliopita wala katika waliobakia katika huu umma waweza kufanya. Masahaba wakakaa na kushauriana, je, tumwandikie barua Mtume sallallahu alaihi wasallam tumueleze idadi ya maadui, pengine labda atatuongezea wenzetu tupate nusra, au atuamrishe kurudi ama vovote vile. Tukamalizia na kuzungumzia maneno ya sahaba Abdullah ibn Rawaha ambaye maneno yake yalibadilisha upepo na kuanza ile hamasa ya kupigana dhidi ya maadui kuikuza katika nyoyo za wanajeshi wa Kiislamu. Akazungumza yale maneno adhimu, ya qaum wallahi inna allati takrahuna lallati kharajtum tatlubun, enyi wenzangu, kile ambacho mwakichukia ndio mlitoka kuja kukitafuta huku. Wama nuqatilu nnas bi'adadin wala quwwatin wala kathra, na sisi hatuwapigi watu kwa idadi wala kwa nguvu wala kwa wingi wetu. Maneno haya yazungumza mtu kwa watu 3,000 dhidi ya watu 200,000. Ma nuqatiluhum illa bihadha ad-din alladhi akramana Allah bihi, sisi hatupigani isipokuwa kwa ajili ya hii dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu nayo. Tutaka kuinusuru dini ya Allah, bimaana bila shaka, hatuna shaka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atatunusuru maadamu sisi tupigana katika njia ya Allah. Fantaliqu fa innama hiya ihda alhusnayn, twendeni, ni moja katika mawili na yote ni mazuri kwetu, imma dhuhurun wa imma shahada, imma tushinde au tupate shahada. Na tulitaja kuwa Abdullah ibn Rawaha alikuwa katika vita vyote alivyopigana kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna maneno mafupi akiiambia nafsi yake daima, ya nafsu illa tuqtali tamuti, ewe nafsi yangu, kama hukuuawa mwisho wa kuisha utakufa tu, hakuna anaishi milele katika huu ulimwengu. Kwa kibora zaidi ni mtu aishie katika husnul khitam, katika mwisho ulio bora, na hakuna mwisho ulio bora kwa wao masahaba kama kuuawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana walikuwa wakienda katika zile futuhat walizozifanya baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakifuata wasia wa Mtume sallam wa kuwalingania watu katika Uislamu, wakikataa maneno maarufu aslim taslam wa illa fadfa' aljizya wa illa faqad ji'tuka biaqwamin yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhaya, la sivyo nimekuja na watu ambao wapenda mauti kama vile nyinyi mnavyopenda kuishi. Na maana yake ni kuwa wapenda kufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikawa rai iliyofuatwa ni ya Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anhu wa ardhah. Falamma dana al-adu min al-muslimin inhaza al-muslimuna ila makanin yuqalu lahu Mu'ta. Walipokaribia maadui, Waislamu wakajiweka mahali panapojulikana kama Mu'ta, na kwa sababu hiyo ndio ikaitwa Ma'arakatu Mu'ta. Fa'askaru hunaka watahayau lilqital, wakaweka kambi yao pale wakajiandaa kwa ajili ya vita. Faltaqa alfariqani, makundi mawili haya yakapambana katika vita. 100,000 muqabil 3,000, watu 200,000 wapambana na watu 3,000, 200,000 kwa 3,000. Walakinahu al-iman idha habba riyahuhu jaa bil ajaib. Wallahi ni iman. Iman ikiwa imekita mizizi katika moyo huja na miujiza, ajaib. Akhadha ar-rayata Zaid ibn Haritha, akashika bendera Zaid ibn Haritha. وجعل يقاتل هو والمسلمون معه بشجاعة، فلم يزل زيد يقاتل حتى قتل رضي الله عنه وخر صريعا. Zaid ibn Haritha akashika yeye bendera, yeye ndio wa kwanza aliyechaguliwa, akapigana kwa ushujaa wa ajabu sana, yeye na masahaba wa Mtume sallallahu wenzake, mpaka akauawa Zaid radhiyallahu anhu wa ardhah. Amiri wa kwanza ameanguka. Qala Salama ibn al-Akwa' غزوت مع زيد 9 غزوات كان النبي صلى الله عليه وسلم يؤمره علينا. Salama ibn al-Akwa, na nikimtaja nafikiri wale wanaohudhuria darasa hakuna asiyemjua. Tuliweka kikao hasa hapa tukamzungumza Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu arda. Asema nimepigana vita 9 tukiwa chini ya uongozi wa Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu. Mtume sallam amweka amiri jeshi wetu. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallama alimbashiria Zaid ibn Haritha, qala dakhaltu al-janna fastaqbalatni jariyatun shabba. Mtume sallam asema niliingia peponi akanipokea mtoto wa kike mdogo katika wanawake wa peponi. Qultu liman anti, nikamuuliza yule mwanamke, wewe ni wa nani kwani? Qalat li Zaid ibn Haritha, mimi ni wa Zaid ibn Haritha. Yuko duniani hapa abashiriwa pepo. Sasa ikiwa mtu ambashiriwa pepo na mtume wa Allah, huyo ana haja gani tena na dunia? Yani bimaana baina yake yeye na kuingia peponi ni yeye kuondoka duniani. Kwa hivyo akauawa Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu wa ardha. وبعدما استشهد زيد أخذ الراية جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه. Baada ya kuuawa Zaid ibn Haritha, kama ilivyo amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa anayefuata katika uamiri ni Jaafar ibn Abi Talib, akaishika yeye bendera. Fasara yuqatil, akapigana kwa ushujaa wa ajabu, hatta nazala an farasihi fa'aqaraha, mpaka akashuka kwenye farasi wake akamchinja, akamkata na miguu. Bimaana mimi hapa sirudi tena nyuma. Akawa yuwapigana akiwa atembea kwa miguu. Wa huwa awwalu man aqara farasahu fil Islam, yeye ndiye wa kwanza katika wale ambao waliua farasi wao katika jihad katika Uislamu. Yani amua yule farasi kuwa mimi sirudi tena nyuma huko, yani bimaana pengine nitapanda farasi nikimbie, hakuna kitu kama hicho, mimi nishafika hapa.
Wa amsaka ar-rayata radiyallahu anhu faquti'at yaminuhu, akaishika bendera kwa mkono wake wa kulia ukakatwa. Fa akhadha ar-rayata bishimalihi, akaishika ile bendera kwa mkono wake wa kushoto. Bendera kuanguka maana yake ni jeshi lishafanya nini? Lishashindwa. Ndio vita vilivyokuwa. Kwa hivyo amebakia na mkono mmoja, akashika bendera kwa mkono wake wa kushoto. Faquti'at shimaluhu, mkono wake wa kushoto ukakatwa, hana mikono. Fahtadhana ar-rayata bi'adudayhi, kile kilichobakia katika mikono yake akaikumbatia ile bendera asiiwache. Falam yazal rafi'an laha hatta qutila, hakuacha kuinyanyua ile bendera mpaka akauawa radhiyallahu anhu wa arda. Faabdalahu Allahu bijanahaini fil jannati yatiru bihima haythu yasha. Allah subhanahu wa ta'ala akampa badala yake mbawa mbili peponi, aruka anavyotaka. Na Jaafar radhiyallahu anhu maarufu Jaafar at-Tayyar, huyu ni sahaba wa pekee ambaye katika pepo ya Allah atakuwa iwaruka wakati watu watembea, radhiyallahu anhu wa ardha. Na huyu sahaba alifanya hijra mbili, al-Habasha wal-Madina, radhiyallahu anhu. أخرج البخاري في صحيحه عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه وقف على جعفر في مؤتة وهو قتيل. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwepo katika hivi vita. Alipouawa Jaafar, akasimama juu ya Jaafar akiwa ameuawa tayari. Qala, asema Ibn Umar, adadtu bihi 50 ma baina ta'natin wa darbatin, nilihesabu zaidi ya majeraha 50 katika kudungwa na mishale na kukatwa na mapanga na kudungwa na mikuki. Laysa minha shay'un fi duburihi, wallahi hakuna jeraha hata moja kwenye maungo yake, yote amedungwa akiwa awaelekea maadui, hakugeuka nyuma, radhiyallahu anhu wa arda. Na tulitaja kwa Jaafar radhiyallahu anhu aliingia katika hivi vita akiwa umri wake ni 33 sana, kijana wa miaka 33. Na haya ni mazingatio makubwa kwa vijana sisi. Tizama masahaba, wewe wasikia Jaafar yatajwa Jaafar at-Tayyar, Jaafar amepewa mbawa mbili kuingia peponi. Waweza kufikiria alikufa akiwa mzee, kijana mdogo, miaka 33, lakini tarehe haitamsahau na ihitaji watu wengi ili kuinusuru hii dini. Na ukiangalia katika tarehe baada ya masahaba utakuta kuwa kwatajwa mtu mmoja mmoja katika zama mbalimbali ambao walikuwa ni sababu ya nusra kubwa kupatikana katika Uislamu. Kwa mfano, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal alisimama katika fitna iliyotokea wakati wa asri yake, mtu mmoja peke yake, lakini tarehe yamkumbuka amesimama peke yake na akanusuru hii dini. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wakati wake alisimama peke yake na Allah akaleta nusra kwa ahli sunna. Na ukitizama almujaddidun utakuta mujaddid pengine ni mtu mmoja peke yake. Kwa usiseme lakini mimi sina wenzangu bwana. Hata wewe waweza kufanya mabadiliko makubwa ukiwa na ikhlas. Huyu sahaba Jaafar radhiyallahu anhu arda ameuawa katika hivi vita akiwa na miaka 33 na apewa uongozi uamiri jeshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jeshi kubwa kabisa alilolituma Mtume sallam katika uhai wake. ثم استلم الراية من بعد استشهاد جعفر رضي الله عنه عبد الله بن رواحة. Baada ya kuuawa Jaafar, anayefuata ni Abdullah ibn Rawaha, kachukua yeye bendera akasonga mbele, kisha nafsi yake ikaanza kumzuia kiasi fulani kuingia katika Vile vita kishujaa. Faqala li nafsihi wa huwa yukhatibuha, akawa asoma maneno haya, asikilika akisoma maneno haya: aqsamtu ya nafs latanzilanna karihatan au latutawi'anna idha ajlaba an-nas wa shaddu ar-ranna ma li araki takrahina al-janna. Akawa yuiambia nafsi yake maneno haya, yani imekuwa nafsi yangu wewe wachukia pepo ya Allah. Thumma nazala faatahu ibn ammin lahu bi'irqin min lahmin, akashuka katika ule uwanja wa vita akiwa mbele, ibn ammi yake akamletea mfupa wa nyama hii katika vita. Sasa pale vita watu wapigana mchana mzima, kula ni hapo hapo. Faqala shudda bihadha sulbak, anitia nguvu uti wako wa mgongo kwa hiki kipande cha nyama, kula twende. Faakhadhahu min yadihi fantahasa minhu nahsatan thumma alqahu min yadihi, akachukua akauma kisha akatupa, akaingia katika vita. Wa akhadha sayfahu wa taqaddama wa qatala hatta qutila warayatu ma'ahu, akapigana kwa ushujaa mpaka akauawa akiwa ameshika ile bendera. Kwa hivyo maamiri aliwachagua Mtume sallam wote washafanya nini? Washauawa, wote wameuawa. Nani atakayeshika uongozi? Fataqaddama rajulun min bani Ajlan yuqalu lahu Thabit ibn Arqam. Thabit ibn Arqam katika kabila la Bani Ajlan akasonga mbele yeye, fa akhadha ar-raya, kabla ya bendera kuanguka kaibeba yeye. Waqala ya ma'shara almuslimin istalihu ala rajulin minkum, enyi Waislamu kubalieni nani kiongozi wenu haraka haraka, tuko vitani hapa, hatuwezi kukaa bila kiongozi, wala hatushindi hapa bila ya kiongozi, lazima tuwe na kiongozi. Isipokuwa leo Waislamu waishi bila viongozi katika nchi zao, kila siku maandamano. Tizama katika nchi ngapi za Kiislamu leo wataka kuangusha viongozi wao, waishi bila viongozi. Nini dhalim? Amleteni huyo ambaye mwamuona malaika aje watawale. Na mtakumbuka maneno haya tunazungumza, wallahi wote waliosimama wakaangusha viongozi wao watapata viongozi waovu kuliko yule aliyetoka. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu afatiwa na tabi'in kushtakiwa al-Hajjaj ibn Yusuf, qala asbiru fa innahu lan ya'ti yawmun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, wallahi haitakuja siku isipokuwa baada yake itakuwa ya shari kuliko ile iliyopita. Sasa nyinyi ketini mtukane viongozi wenu, kikaa kwenye vikao vyenu tukaneni viongozi, mbaki bila viongozi, hamna mtu wa kuongoza. Masahaba wamefahamu katika hivi vita hatuwezi kwenda mbele bila ya kiongozi. Muovu uovu wake atakwenda kuhukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye na uovu wake, lakini tuna kiongozi atuelekeza. Kwa hivyo tukubaliane nani ayo, fala budda min amirin ya'muru fayutaa, lazima kuwe na kiongozi anayeamrisha atiiwe. Faqalu anta, jamaa akamwambia umeshika bendera basi wewe tuongoze. Faqala ma ana bifa'ilin, hata siku moja mimi siwezi kuwa kiongozi, mimi nimeishika tu hii bendera, mchague kiongozi hapa. Masahaba hawakuwa na tamaa ya uongozi. Sasa mimi sitaki kuwa kiongozi, chagueni mwingine. Fastalaha an-nasu ala Khalid ibn al-Walid wa ni'ma ar-rajul, wakakubaliana bendera ishikwe na Khalid ibn al-Walid. Bado mgeni katika Uislamu, karibuni amesilimu radhiallahu anhu arda, lakini ilikuwa ni kazi yake. Vita ilikuwa ni kazi ya Khalid ibn al-Walid. Maisha yake ameishi katika vita, si katika jahiliya, si katika Uislamu. Khalid ibn al-Walid alipigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mwisho wa maisha yake. Falamma akhadha ar-rayata qatala qitalan shadida. Khalid ibn Walid aliposhika ile bendera akaanza kupigana kwa ushujaa sana. Sasa niende anayeangaliwa. An Khalid qal, ukitaka kujua Khalid alipigana vipi sikiza sema nini. Laqad inqata'at fi yadi yawma Mu'ta 9 asyaf. Siku ya Mu'ta nilivunja panga 9. Akata watu vichwa, upanga wakatika, achukua mwingine wakatika, 9, mpaka mwisho amebaki na panga moja tu ile la kutoka Yaman, Safihatun Yamaniya, ndio upanga uliobakia katika mkono wake. Panga 9 amezivunja katika mkono wake. Huyu mtu alipigana vipi wewe? Wewe ukikata nyama ya mbuzi uvunje upanga ule. Fanya kusudi uvunje. Chukua, fanya kusudi. Sema ili panga na tena chukua na jiwe na uvunje. Chukua jiwe kubwa hivi, piga, utapiga wewe mchana mzima pale, uvunje chochote. Sasa huyu mtu alikuwa tumia nguvu kiasi gani yani? Alafu wewe wafikiria vile vichwa vilichumwa vingapi vile mpaka panga likatike. Lakini hivi ndivyo alivyokuwa Khalid radhiallahu anhu wa ardha. Na huyu na haya yote makubwa aliyofanya pia hakusalimika na mashia huyu. Msione nsalimika huyu. Mashia waitakidi kuwa katika kila unywele wa Khalid kuna shetani yaning'inia. Kila unywele mmoja wa Khalid bin Walid. Mnajua kwa nini? Sababu yeye ndo aliangusha daula ya Furs. Persian Empire ilianguka chini ya ukomanda wa Khalid ibn al-Walid. Sasa lazima kwa awe ni shetani, lakini kwa Waislamu ni shujaa na ni sahaba. Waqad akhbara an-nabii sallallahu alayhi wasallam amma waqa'a, na Mtume sallama hivi vita vyote viendelea, yuko Madina, amepanda juu ya mimbar. Allah subhanahu wa ta'ala amletea wahi, aviona vyote vinavyotokea katika vita vya Mu'ta. Kana jalisan ala al-minbari was-sahaba hawlahu, amekaa kwenye mimbar, masahaba wamemzunguka. Qala ala ukhbirukum, je nisiwepeni habari kwa yale yanayojiri katika hilo jeshi saa hii? Akhadha ar-rayata Zaid fa usiba, amechukua bendera Zaid akauawa. Thumma akhadha Ja'far fa usiba, akaichukua bendera Ja'far akauawa. Thumma akhadha ibn Rawaha fa usiba, Abdullah ibn Rawaha akashika bendera akauawa. Mtume sallama ayaeleza haya maneno, wa uyunu nabii sallama tadhrifani min ad-dumu', aeleza haya maneno huku yabujikwa na machozi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watatu katika masahaba, Zaid maula nabii sallam, Jaafar ibn ammi nabii sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Rawaha shair nabii sallallahu alaihi wasallam. Watu watatu wauawa. Mtume sallama atokwa na machozi huku akiwaeleza masahaba walivyoanguka watatu. Faqala sallallahu alaihi wasallam hatta akhadha ar-rayata sayfun min suyufillah, mpaka akaishika bendera upanga katika mapanga ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta fataha Allahu alaihim, Allah akawapa ushindi. Na kuanzia hapa Khalid ibn al-Walid akajulikana kama Saifullah, ni upanga wa Allah, si kwa kupagazwa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi walikuwa maadui wakimuogopa mpaka mwisho wakifikiria upanga wake watoka mbinguni, namna alivyokuwa akishinda katika vita, alivyofungua Baitul Maqdis. Manasara wakatoa funguo za Baitul Maqdis kwa Khalid ibn al-Walid, wakauliza ni nani katika nyinyi Khalid ibn al-Walid? Wakaonyeshwa amiri Khalid ibn al-Walid yuko mbele. Wakamwambia sami'na anna sayfaka hadha min as-sama, twasikia kuwa huu upanga wako watoka mbinguni, manake haushindwi katika vita. Hebu fikiria angelikuwa ni sisi wa leo na mijisifa tunaopenda, ungesema nini? Hili wacha tu. Qala la, kaambia la, la, hakuna upanga kutoka mbinguni hapa, ni hii tunatengeneza humu humu tu. Lakini mimi ndiyo Mtume sallam ameita Saifullah, ni mimi ameniita upanga wa Allah. وقد فتح الله عليهم في هذه المعركة العظيمة بأنه لم يقتل من المسلمين إلا عدد قليل.
Walladhina qutilu min al-kuffari akthar, hawakuuawa katika jeshi la Waislamu isipokuwa watu 12 peke yake. Na upande wa Waroma waliuawa wengi, idadi haijulikani. Tutataja majina ya wale waliouawa 12 peke yake katika masaa 3,000 kwa 200,000, kisha wauawe watu 12 peke yake. Lakini hivi vita walishinda vipi? Mpaka sasa labda pengine mtu mara ya kwanza kusikia aweza kuchanganyikiwa akasema, lakini walishinda vipi? Naomba nimalize. So nikiwaambia mpaka kesho hapa, wengine mtanifuata baada ya darsa, lakini wacha tumalize. Lamma akhadha ar-rayata Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu صمد طوال النهار حتى أظلم الليل فتوقف القتال. Aliposhika bendera Khalid ibn al-Walid akapigana mchana mzima mpaka usiku ukaingia, yuko katika uwanja wa vita. Vita vikasimama. Walikuwa ikifika usiku vita vasimama, wao kule wajua na hao wajua. Ikifika usiku kila mmoja avuta watu wake nyuma, vita vitaendelea kesho. Kwa hivyo vita vikasimama. Ikiwa wataka kujua mtu mjanja katika vita, msome Khalid ibn Walid. Alishinda vipi vita? Qama bi khittatin ajiba, akaja na plani moja kali sana ya ajabu, radhiyallahu anhu arda. Akalipanga lile jeshi lake, nyinyi mko kulia, nyinyi mko kushoto, na kuna wale wa katikati, kuna wa nyuma na wa mbele. Akhadha almaimana faja'alaha almaisara, akachukua wale ambao wapigana upande wa kulia akawaleta kushoto. Nyinyi nyote njooni upande huu, na nyinyi wa kushoto njooni upande huu, na nyinyi wa mbele njooni nyuma, na nyinyi wa nyuma njooni mbele. Lakini Waroma kule wamepangana vile vile. Asubuhi watakwenda kuona sura mpya ambazo hawakuziona jana. Kwa hivyo akawa tayari ashaanza kupigana vita psychologically, kuwatishia wale wa Roma. Kwa hivyo akabadilisha zile sehemu za kusimama wanajeshi wa Uislamu. Kisha akawakusanya katika wanajeshi wake kadhaa, akawaambia alfajiri kipambauka, ni baada ya kuswali, ondokeni hapa, nendeni kule mbali, madda albasara, kisha farasi zenu fungeni miti nyuma, fungeni miti ile, miti ile, kateni kateni miti muifunge nyuma na kamba, kisha njooni mbio, kutatimka vumbi kubwa huko kwa mbali. Wale Waroma wakiona waona kuna jeshi lingine laongezeka, kumbe ni wale wale tu. Usiku usiku mambo yote yapanga. Subhanallah, yani dhakaa ajiba, uwerevu wa ajabu sana alikuwa nao. Kwa kuna majmua yuthiruna alghubar min ba'id 'inda alfajr, tena kusudi pale alfajiri yapambauka hivi, sababu wale watakuwa watizama kule waona. Falamma asbaha an-nas warumu ala ma kanu alayhi, watu walipopambaukia asubuhi, Waroma wako vile vile walivyo, jeshi lao limepangana vile walivyolipanga. Falladhina kanu yuqatiluna fil maimana taghayyarat alayhim alawjuh, wale walikuwa wakipigana upande wa kulia na wale wa Roma walikuwa washawazoea sura zao, manake wapigana masiku kadhaa, waona sura zimebadilika, sio wale wa jana. Wakadhalika fil maisara, upande wa kushoto kadhalika, muqaddima kadhalika. Kama annahum yarawna ghubaran min ba'id, wakitizama waona vumbi tena laja. Fa'alimu yaqinan anna almuslimina jaahum madad, wakaamini bwana, wakaingia katika mtego wa Khalid, wakajua kwa yaqini kumekuja jeshi lingine kuwatilia nguvu wale. Faqalu fi anfusihim, wakawa wajiambia, idha kana aladadu bitilka alqilla mastata'na, ikiwa idadi ya watu 3,000 jamaa imetutoa jasho, watu 3,000 sahihi, siku ngapi leo tupigana? Fakaifa waqad jaahumul madad, sasa wankuja na wenzao tena watakuwa na hasira hao.
Wamekuja na wenzao wengine, ile hali itakuwaje hapa? Inda dhalika tarajaa ar-Rum anil qital, wale wa Roma wakawa warudi nyuma sasa. Na Khalid ndio alikuwa yuwataka, manake uongo, ilikuwa haiwezekani jeshi la watu 3,000 likamaliza 200,000, ni jambo gumu sana. Ni kuwa pale watapigana mpaka waishe wote, lakini kumaliza watu 200,000 kwa watu 3,000 ni ngumu sana. Fatarajaa Khalid wanhaza ila biladihim, wanhazu ila biladihim. Khalid pia akarudi nyuma na wale wakarudi katika nchi yao. Wanhaza Khalid biman ma'ahu ila almadina, Khalid akarudi polepole, ikawa kila mmoja aogopa kuingia pale, tuseme wale wa Roma waogopa. Na Khalid akivuta hivi wakawa waona huyu Mwarabu huyu atuvuta kwenye jangwa, na Waarabu walikuwa washalizoea jangwa, na Waroma walikuwa hawajaishi kwenye jangwa, hawawezi kupigana vita katika mchanga tifutifu wa jangwa. Kwa hivyo wakaona kuwa Khalid atuvuta sisi kwenye ardhi ile ili watumalize, tusikubali. Wakawa warudi nyuma mpaka wakaenda zao, na Khalid akaondoka na jeshi lake. Sasa hapa nani anshinda bwana? Watu 3,000 kwa watu 200,000, au ende zao na waende zao. Ilikuwa 200,000 muamalize 3,000 mara moja, sio? Lakini wakaondoka, akasalimisha jeshi la Waislamu radhiallahu anhu wa ardha. Katika vita hivi waliouawa katika Waislamu Zaid, Jaafar ibn Rawaha, Mas'ud ibn al-Usud, Nawahab ibn Sa'ad, ibn Abi Sarh, Abbad ibn Qais, Al-Harith ibn Nu'man, Suraqa ibn Amr, Abu Kulayb, Jabir ibn Amr, Amr ibn Sa'ad ibn Harith na Amir ibn Sa'ad ibn Harith, na idadi yao ni 12, watu 12 peke yake ndio waliouawa katika hivi vita. وفي هذه المعركة ظهرت شجاعة بلغت حدا لم تعرفه أمة من الأمم. Katika vita hivi kulidhihiri ushujaa wa masahaba ambao haujatokea kuanzia kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam, na wala hautatokea ushujaa kama huu mpaka kuisha ulimwengu huu, hakuna mfano wao. Angalia ile roho ya iman waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawapelekea wao katika hii iqdaman ajiban, kusonga mbele kwa ajabu sana, ambako kumewafanya watu wa kibri wadharau idadi yao waliokuwa nayo. Na yote haya yatutilia mkazo kuwa masahaba walikuwa ni jail ya kivyake ambayo hakuna mfano wake. وبعد هذه المعركة دخل في الإسلام بعض قبائل العرب. Baada ya vita hivi vilikuwa na athari kubwa sana. Baadhi ya makabila ya Waarabu wakaingia katika Uislamu. Imefikia waweza kupambana na Waroma 200,000, hao watu watakuwa vipi? Kwa hivyo wakaathirika wengi katika makabila ya Waarabu, wengine wakaingia katika Uislamu kwa athari ya vita hivi peke yake. Na hivi vita ndio ilikuwa vya mwanzo kabisa, kama stepping stone kama wanavyosema, ndio jiwe la kwanza la kukanyaga katika kuiangusha daula ya Waroma. So baada ya hapo sasa kutakuja na vita vinavyofuata dhidi ya Waroma katika miaka mbalimbali ya tarehe ya Kiislamu mpaka kuanguka kabisa daula ya Kiroma chini ya ad-Daulatul Uthmaniyya ya mwanzo mwanzo kabisa, mpaka kuanguka kabisa, ikawa hakuna tena daula yao. Lakini hivi vita ndio vilivyoanza katika kupambana na Waroma mpaka mwisho wa kuisha Roman Empire ikaangushwa na Waislamu. Waliporudi Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu wakawapokea kwa furaha sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelithibitisha fafataha Allahu alaihim, kuwa kile kilichopatikana pale Ni ushindi dhidi ya Waroma, pamoja na kuwa hawakuweza kulipa kisasi kisawasawa kwa Waroma kwa kile kitendo walichokifanya, lakini kitendo cha Khalid ibn al-Walid kuokoa jeshi la Waislamu kutoka katika idadi kubwa ya makafiri kama ile tayari ni ushindi. Na sasa hivi pia Waroma watakuwa wapiga hisabu tofauti dhidi ya Waislamu. Baada ya vita vya Mu'ta, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na habari na yale makabila mbalimbali ya Waarabu waliojikusanya wakafika 100,000 kwenda kuwasaidia nani? Waroma. Watawachwa hivi hivi? Sasa ndio tutaanza kudili nao kabila moja baada ya jingine. Si mmewasaidia wale? Mtume sallallahu ataanza kupanga vikosi kuvamia kila kabila ambayo waliingia kuwasaidia Waroma katika vita vya Mu'ta, watalipa mmoja mmoja. Kwa hiyo vita vinavyofuata vaitwa Ghazwatu Dhati Salasil, na hivyo ndio tutakavyozungumzia biidhnillahi taala katika kikao cha kesho. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.